Karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya Agosti 6 mwaka 2017. Kukuletea habari hizi, jina langu ni Alex Malanga. Siku moja baada ya spika wa bunge Job Ndugai kuapisha wabunge 7 wa CUF walioteuliwa na Profesa Ibrahim Lipumba, upande unaomuunga mkono Maalim Seif umemwangushia lawama spika. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu naibu mkurugenzi wa habari na mahusiano Mbarara Maharagande amesema Ndugai anatumia bunge vibaya kwa kukandamiza upinzani na kuminya demokrasia.
Bunge lilipaswa kuwa chombo cha Watanzania katika kuisimamia serikali ili wananchi waweze kupata maendeleo endelevu. Bunge lilipaswa kuwa chombo huru chenye kujisimamia na kuacha kutumiwa na serikali kukandamiza upinzani, kutokufuata sheria za nchi na kuminya demokrasia ya mfumo wa vyama vingi nchini. Spika anapaswa kujitathmini na aone kwamba anahitaji Watanzania wamkumbuke kwa jambo lipi baada ya kuondoka katika nafasi hiyo. Spika Job Ndugai amejidhalilisha, kuidhalilisha na kuichafua heshima na haiba ya nafasi ya spika. Katika mazingira ya kawaida kabisa ambapo chama cha wananchi CUF kina huo unaoitwa mgogoro wa uongozi na kesi za msingi ziko katika mahakama ya kuhoji uhalali wa Lipumba kurejea tena kuwa mwenyekiti baada ya kujiuzulu. Lakini kuna kesi za wabunge hao anaodai kwamba amewavua ubunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni jambo la kawaida na hekima ya kawaida kwamba kusubiri michakato hii ya mahakama iweze kufika mwisho na baadaye taratibu zingine ziendelee.
Kwa upande wake, mwanasheria wa chama hicho Hashim Zirai amesema wabunge hao wamedhulumiwa kwa sababu katiba na taratibu za CUF na sheria za nchi hazikuzingatiwa.
Kwa sheria zetu za nchi, ikiwa mtu umempoka ubunge halafu kwa mfumo wa katiba ya CUF ambayo imesajiliwa na msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa inasema kwamba the decision of Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, whatever it is, kwamba hilo baraza kuu linaongozwa na mwanachama wa CCM Lipumba au linaongozwa na Julius Msafiri wa CUF, whatever decision inayofanywa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa mujibu wa katiba, uamuzi huo sio wa mwisho.
Mmoja wa wabunge waliovuliwa wanachama alikuwa na haya ya kusema.
Nchi ambayo ni ya kidemokrasia, nchi ambayo inajitahidi kujenga demokrasia ya vyama vingi, imeweka sheria na taratibu za kusimamia mfumo huo, basi taasisi muhimu za kusaidia mfumo huo zenyewe zinashiriki sasa kuharibu. Haikuwa matarajio yangu hata siku moja kuona ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kuona tume ya uchaguzi, kuona hata bunge letu kwa kutumia nafasi ya spika ikifanya hayo ambayo yameyafanya kwa chama cha wananchi CUF.
Maelfu ya watu, wanaume na wanawake kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kwa wingi kwenye zoezi la upimaji afya bure katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Zoezi la upimaji afya bure limeandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya nchini zikiwemo hospitali za umma na binafsi. Akizungumza, daktari bingwa wa magonjwa ya kansa kutoka hospitali ya Aga Khan, Dr. Harrison Chua, amesema mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa zaidi ya ilivyotarajiwa.
Na huduma hii ni endelevu na nianza leo mpaka Jumapili, na ni kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 10 jioni, na sisi tutakuwepo hapa kipindi chote kama Aga Khan Hospital. Sisi kama Aga Khan tumechangia, kwanza kuna vifaa tiba ambavyo tumechangia, vifaa na maabara tumechangia, na pia tumeleta wataalamu wetu kwa ajili ya kusaidia zoezi la kupima pressure, kisukari. Madaktari wetu wamekuja kwa ajili ya kuwachunguza na kuwafanya consultation ya wagonjwa ambao wanagundulika na maradhi mbalimbali.
Lukia Shabani na Thomas Dionis ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamejitokeza kwenye zoezi la upimaji afya bure.
Kwa kweli katika zoezi hili tunashukuru tumepata vipimo vya bure. Kuna vipimo vya moyo kwanza. Kipimo cha moyo uweze ukapata bure. Ukienda katika mahospitali na sisi maskini hatuna hela hiyo. Kuna kipimo cha saratani kinadai pesa vile vile. Kuna kipimo Yaani cha macho kinagharimu hela pesa yake na vile vile, yani zinapitana pitana. Cha moyo kikubwa, cha saratani kimeshuka kidogo, cha macho hatuna. Sasa sisi kwa leo kipimo kimekuja, tunashukuru, tumekuja tunapima bure. Kipimo kimoja tu tunapima bure, hata ya ukimwi kweli tunapima bure, tunaogopa sisi wenyewe kujitokeza.
Kutokana na huduma ambazo zinatolewa hapo, kwa kweli zinatolewa vizuri, madaktari wamejipanga vizuri na wanaenda kwa kasi ambayo sio mbaya kwa kweli. Nafikiri kwa ujumla wa Tanzania wawe tuna mwitikio wa kuwa wanacheki afya zao.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wakazi wa Dar es Salaam kuendelea kujitokeza kwa ajili ya kupatiwa vipimo vya afya, na amesisitiza hakuna gharama zozote ambazo wananchi watalipia kwa ajili ya vipimo hivyo.
Lengo la kwanza muhimu ni kufanya au kutoa au kuelimisha umma kuwa na utaratibu wa kucheki afya. Ni muhimu sana. Utaratibu huu wa kucheki afya, inawezekana mtu ana kipato au hana kipato, lakini ni muhimu tukawa na utamaduni wa kucheki afya zetu. Faida zake ni nyingi, mojawapo ni rahisi kuokoa kifo, kwani wako watu ambao unakuta kwa mfano ana kansa, anakuja kugundua ikiwa imeshafika stage ya 4, mwisho wa siku anaishiwa kuchomwa mionzi na kupoteza maisha.
Kulingana na maelezo ya madaktari ambao wamezungumza na MCL Digital, wameyataja magonjwa ya kansa, kisukari, moyo na shinikizo la damu ndiyo yanaongoza kwa kuathiri watu wengi ambao wamejitokeza. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi ACP Lazaro Mambosasa ameelezea sababu za kukamatwa kwa Hashim Rungwe. Huyu hapa Kamanda Mambosasa.
Mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 2017 majira ya saa 11 jioni ilimtia mbaroni mtuhumiwa Hashim Rungwe kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Alikamatwa kwa kujipatia fedha kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Awali taarifa iliyopokelewa toka kwa mlalamikaji aitwaye Suleiman Yasin, miaka 48, mfanyabiashara raia wa Uturuki, ambaye alifika hapa nchini kwa lengo la kufanya biashara ya ununuzi wa mazao aina ya korosho, na yeye alikuwa na mwenzake, walikuwa Waturuki wawili na Watanzania wawili, wakataka kuingia mkataba kwa ajili ya ununuzi wa zao hilo la korosho. Mkataba ulipotaka kufanyika, walimwendea wakili msomi Hashim Rungwe, ambaye kimsingi yeye alikuwa ni mtu wa katikati wa kuingia mkataba kwamba Waturuki wanataka kufanya biashara na Watanzania, Waturuki wakiwa na fedha, Watanzania wakiwa na uwezo wa kuunganisha Waturuki hao katika ununuzi wa korosho. Hashim kilichomuingiza akiwa wakili na akijua kabisa maadili ya uwakili anataka kufanya nini, aliamua kusimamia mkataba ule, lakini mwishoni akatoa akaunti namba ya kwake ili Waturuki wakileta fedha badala ya kuingia kwa wahusika ziingie kwenye akaunti ya wakili. Na hii sio kwamba ilikuwa ni malipo, anaingiziwa malipo ya kusimamia mkataba, ni fedha za kununulia korosho.
Kufikia hapo MCL Matukio haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi. Asanteni na jioni njema.